Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tanzania yaanza siku 14 za maombolezo baada ya kufariki dunia kwa Rais John Magufuli.
Na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa jijini Dar es Salaam kukuletea yaliyojiri katika msiba mkubwa uliokumba taifa hili.
Mataifa jirani ya mwaga salamu za rambirambi kwa Tanzania kufuatia kifo cha Rais John Magufuli.
Na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu, wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum kuhusu msiba ambao umeikumba Tanzania kufuatia kifo cha Rais John Magufuli ambaye amefariki dunia. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na Tanzania imetangaza wiki 3 za maombolezo kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Serikali imesema amefariki dunia kutokana na matatizo ya moyo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza taarifa hizo za tanzia kupitia televisheni ya taifa. Mwandishi wetu Zuhra Yunus yuko mjini Dar es Salaam na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja. Zuhra, siku nzima tangu jana, kusema kweli, Samia Suluhu alivyotangaza taarifa hizi na mpaka sasa hali ikoje?
Hali Salim, ukiangalia mimi niko jijini Dar es Salaam, nilikuwa Zanzibar lakini asubuhi nimerudi hapa Dar es Salaam. Hali ina utulivu fulani, watu wanaendelea na shughuli kama kawaida, lakini kuna utulivu fulani na kuna kila unapokutana na watu majadiliano ni kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli. Bila shaka watu wameshtushwa licha ya kwamba kulikuwa na tetesi za hapa na pale kwa muda wa takriban wiki mbili, lakini bado kulikuwa na hali ya hapa na pale. Hivi karibuni, hivi muda mchache uliopita, msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema kwamba Rais Magufuli atazikwa kwao Chato na vile vile ataagwa jijini Dar es Salaam, lakini kesho ndo atatoa ratiba kamili ya mazishi yote na ataagwa katika mikoa mingine ambayo bado hajaitaja. Na katika jambo jingine, na katika jambo moja tu, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole pia amezungumzia kwamba siku ya Jumamosi kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itakuwa na mkutano maalum siku ya Jumamosi. Hatujui watazungumzia nini, lakini wapo wanaotabiri kwamba bila shaka wanataka kuzungumzia lini kumwapisha rais mpya na vile vile kuhusiana na makamu mpya wa rais. Lakini kama unavyojua, Rais Magufuli ndo kwanza takriban kama miezi mitano iliyopita uchaguzi mkuu alichaguliwa kwa kishindo mwezi Oktoba kuwa rais wa awamu ya pili na ndio ilikuwa awamu yake ya mwisho. Hebu tutizame safari yake ya kisiasa.
Wakati John Magufuli alipoingia madarakani kama rais mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 56, alionekana kama kiongozi ambaye anahitajika Tanzania, mchapakazi na mwadilifu. Lakini muda si mrefu baada ya uchaguzi alianza kuonesha upande wa pili wa uongozi wake. Mwalimu huyu wa zamani wa somo la kemia aliyeingia kwenye siasa miaka ya 90 aliingia moja kwa moja serikalini. Uteuzi wake wa kuwania urais ulishangaza wengi, lakini alikuwa maarufu na alionekana kama mtu wa kawaida tu. Kwenye kampeni, John Magufuli alionyesha dhamira ya kutokomeza ufisadi, matumizi mabaya ya fedha za umma na utawala mbovu. Kazi yake ya kwanza ilikuwa kuondoa wafanyakazi hewa. Maafisa wengi wenye tuhuma za utovu wa nidhamu walifukuzwa kazi, wakati mwingine hadharani.
Corruption is a cancer.
Ufisadi ni kama saratani, ugonjwa, na nikiwaambia mukabiliane na ugonjwa, lazima mupambane kwa dhati.
Mtindo wake wa utawala ulisifiwa na wengi ndani na hata nje ya Tanzania. Jamii ya kimataifa ilipata matumaini kuwa mfano wake unaweza kuigwa na kusaidia nchi jirani kwenye swala la utawala bora. Katika mwaka wake wa kwanza wa urais, John Magufuli alianzisha hatua madhubuti za kupunguza matumizi
Na hata kufuta sherehe za uhuru kwa mara ya kwanza baada ya miaka 54. Badala yake aliwataka wananchi kufanya usafi, akiongoza shughuli hiyo mwenyewe nje ya Ikulu ya Dar es Salaam. Hatua hiyo ilizua gumzo, wengine wakiibeza na wengine kuisifia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini fungate haikudumu kwa muda mrefu na shutuma zilianza dhidi ya Magufuli pale mamlaka zilipopiga marufuku uoneshaji mubashara wa vikao vya bunge mwaka 2016. Upande wa upinzani uliona mabadiliko yanayofanywa kama tishio kwa uhuru wa kujieleza, huku serikali yake ikikabiliana vikali na ukosoaji wowote. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na baadhi ya wanasiasa wa upinzani kukamatwa. Utekaji nyara na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa usalama uligonga vichwa vya habari, likiwemo tukio la utekaji nyara wa bilionea Mohamed Dewji na hata wasanii wengine wawili maarufu. Shutuma zilizidi kuongezeka wakati sheria kadhaa za mitandao na vyombo vya habari kupitishwa na kushuhudia vyombo kadhaa vikifungiwa.
Muda wote niliochaguliwa kuwa rais sija suppress democracy, na bahati nzuri na promote democracy. Democracy lazima iwe na mipaka yake, kwa hiyo hakuna suppressions. Tunachofanya ni kulingana na katiba.
Lakini ilikuwa ni jinsi alivyokabiliana na janga la korona ndio ilizua utata zaidi, akiwashauri Watanzania kusali ili kupambana na ugonjwa huo. Mwezi Mei mwaka 2020, Tanzania iliingia kwenye kiza cha takwimu baada ya kuamua kuwa nchi hiyo haitoendelea kutoa idadi ya maambukizi na vifo vya korona. Pia aliwaonya Watanzania kuhusu chanjo.
Wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walipochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya.
Mwezi Oktoba mwaka 2020 alishinda muhula wa pili wa urais. Upande wa upinzani ulidai kuwepo na udanganyifu baada ya Magufuli kushinda kwa asilimia 84 ya kura zote. Licha ya kuanza kwa matumaini makubwa, Bwana Magufuli ameiacha Tanzania ikiwa tofauti na ile wakati alipoingia mwaka 2015. Wengine hata wanadiriki kusema ameacha taifa lililogawanyika.
Ni taarifa yake Salim Kikeke. Na basi viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumzia namna walivyomjua Rais Magufuli. Jaji mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba ambaye amekuwa na nafasi mbalimbali za uongozi tangu enzi za rais wa kwanza Julius Nyerere, nilipata fursa kuzungumza naye nyumbani kwake hii leo. Mwanzo nilitaka kujua alipokeaje taarifa ya msiba huo.
Sasa ilipotokea kweli kulikuwa na mshtuko mkubwa kwetu sisi na kwa nchi, na ilikuwa wametangaza usiku, lakini baada ya kutangaza tu nilipata simu nyingi sana. Kuna watu sehemu mbalimbali za nchi walistuka sana, yeah.
Ndio. Sijui katika uongozi wake kwa maoni yako ameacha alama gani?
Lakini alipoingia nchi ilikuwa imeingia katika hali ambayo maadili yalikuwa yameporomoka sana, maadili ndani ya jamii na hasa ndani ya uongozi. Na alipokuja na mwelekeo ule, mimi nilimtia moyo kwa sababu ilikuwa imefika wakati watu hawakuwa na nidhamu katika maisha.
Jaji Warioba, hata hivyo, kuna baadhi walikuwa wanakosoa sana uongozi wake hasa katika swala la demokrasia.
Mimi hainishangazi na sitegemei kwamba utafika mahali ukute kiongozi hana lawama. Lazima kuwe na mawazo yanayohitilafiana. Ukikuta watu wanakubaliana kila kitu, nchi hiyo itakuwa imedumaa. Kwa hiyo siku haikunishangaza.
Na Zuhra Yunus ambaye yuko Dar es Salaam. Zuhra Yunus, bado huko tunakuona. Asante sana lakini kwa kuweza kujumuika nasi na bila shaka utaendelea kutuletea yanayoendelea huko. Na kutoka Dar es Salaam sasa tuende moja kwa moja mjini Chato ambapo mwandishi wetu Abubakar Famau amepiga kambi pale kutizama watu wanasemaje huko nyumbani kwa Rais John Pombe Magufuli. Famau.
Naam, Salim, hapa Chato mpaka sasa ni kwamba watu wanaendelea kuomboleza, lakini tunaona kwamba ugeni mkubwa sana unakuja hapa. Viongozi mbalimbali wa kiserikali wameanza kutiririka hapa mjini Chato kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini katika tembea tembea yangu leo hii nilikutana na watu ambao walibahatika kusoma au kuwa darasa moja na Rais John Pombe Magufuli, na hivi ndivyo walivyomwelezea Rais Magufuli.
Mheshimiwa namtambua kwa sababu tumeishi kijiji kimoja Rubambangwe na tumesoma darasa moja na tukaweza kukaa kiti kimoja. Alipokuwa akihitaji msaada wangu wa nyongeza ya mawazo, aliweza kunitumia, ananiita, tunakwenda tunaongea. Mara kwa mara nilikuwa namshauri atafute viongozi wenye uadilifu kama yeye ili kuendelea kuiongoza nchi yetu. Hali hii ndio mpaka sasa ilikuwa inanitia moyo.
Amekuwa tulikuwa tukimshauri, na bahati nzuri alikuwa ni mtu anayependa sana kushauriwa, na tunashukuru kwa sababu ushauri tuliokuwa tunampa alikuwa akiutekeleza. Ameanzisha hospitali ya rufaa hapa kubwa sana, na ni matarajio yetu kama ingeliisha hiyo hospitali ya rufaa ingesaidia jamii kubwa, si jamii ya Chato tu. Hospitali hiyo ingesaidia nafikiri kanda ya Ziwa, kwa sababu ndio hospitali pekee ya serikali. Lakini pia kuna miradi mingine mbalimbali aliyokuwa ameanzisha kama uwanja wa ndege, sasa hivi tayari umeshaanza kufanya kazi, na tunaomba sana kama Mheshimiwa Rais atakaye endelea na ngazi ya urais, basi angalau atuone, angalau ajaribu kumwenzi.
Baadhi ya watu waliosoma na Rais John Magufuli aliyefariki dunia jana nchini Tanzania. Maelezo zaidi kuhusu taarifa unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Taarifa zote unazipata katika tovuti yetu hiyo bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, matangazo haya maalum kabisa ya msiba wa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa rambirambi zake pia kutokana na kifo cha rais wa Tanzania.
Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa kweli, na pia salamu zangu za pole kwa familia na hasa Mama Janet Magufuli kwa kupotelewa na mumewe na baba watoto, lakini pia natoa pole kwa Chama cha Mapinduzi. Wamepoteza mwenyekiti wao wa chama mwezi uliopita, takriban mwezi toka sisi tupoteze mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif, na wao wamepoteza mwenyekiti wao wa chama taifa. Ni msiba mkubwa kwao. Kwa nachukua fursa hii kutoa pole kwa kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo binafsi utamkumbukaje?
Rais Magufuli, hayati Magufuli alikuwa rais kwa miaka 6. Alikuwa waziri kwa takriban miaka 20. Kuna mambo kadhaa ambayo ameyafanya ni mazuri katika historia yake ya watumishi wa umma. Kuna mambo kadhaa ambayo hayafurahishi ambayo pia ameyafanya. Ni mwanadamu, hamna mwanadamu ambaye amekamilika. Lakini nadhani wakati huu si wa kutazama unamkumbukaje hayati Magufuli. Wakati huu ni kuomboleza na kwenda kumstiri kwa nyumba yake ya milele.
Wewe binafsi umekuwa mbunge kwa miaka kadhaa, kwa hiyo bila shaka na yeye wakati akiwa mbunge mmefanya kazi pamoja, mmewahi kushirikiana kwa namna yoyote?
Alinipa moyo kwa sababu nilikuwa mbunge mpya, alinikaribisha bungeni. Lakini pia tulikwaruzana ndani ya shughuli mbalimbali, kwa sababu alikuwa ni waziri ambaye anapenda mambo yake yapite bila kuhojiwa, na mimi kwa asili yangu ninapenda kuhoji. Kwa kuna nyakati kadhaa ambazo tulikwaruzana kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Kuna nyakati ambazo tulikwaruzana kuhusiana na maamuzi ya ujenzi wa barabara, kwa mfano katika mkoa wa Kigoma.
Naam, Zitto Kabwe huyo kiongozi wa ACT Wazalendo akizungumza na Zuhura Yunus. Turejee tena kwake Zuhura Yunus akiwa jijini Dar es Salaam. Zuhura, naona maoni mbalimbali na majonzi zaidi, na kama alivyosema Zitto, ni wakati wa kuomboleza.
Naam, ni kweli, na wengi ambao tumezungumza nao hasa hapa jijini Dar es Salaam wamekuwa wakionyesha huzuni zao. Kumekuwa na maoni tofauti. Kuna watu ambao wanaongea kwa dhahir kabisa, kuna wengine ambao wana mengine ambayo labda hawakuridhika sana lakini hawayasemi. Lakini kwa ujumla wake wengi wanasema kwamba kila binadamu ana mazuri yake na mabaya yake, na katika pitapita zangu nimeandaa taarifa hiyo. Bendera zikipepea nusu mlingoti kuashiria maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano John Pombe Magufuli. Rais Magufuli amefariki dunia akiwa ameongoza nchi hii kwa miaka 5 tu. Kwenye takriban saa 5 usiku, wengi wakiwa wameshapumzika, ndipo tangazo rasmi la kifo chake kilipotangazwa.
Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo.
Kifo cha kiongozi huyu kimehuzunisha wengi, japo hakijawashtua, kwani Watanzania wamekuwa wakisikia minong'ono kutoka ndani na nje ya nchi juu ya taarifa ya kuugua na hata kifo chake kupitia mitandao ya kijamii, hasa kutokana na kutoonekana hadharani kwa takriban wiki mbili. Licha ya shughuli kuendelea kama kawaida hapa nchini Tanzania, lakini midomoni mwa watu mjadala mkubwa ni kuhusiana na kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Ni mara ya kwanza kwa rais kufariki akiwa madarakani nchini Tanzania, na ni takriban miezi 5 tu tangu alipochaguliwa kuongoza nchi hii kwa muhula mwingine wa pili na wa mwisho. Kifo cha Rais Magufuli, ambaye kabla kupata wadhifa huo aliwahi kushika nafasi mbalimbali za uwaziri ikiwemo wa miundombinu na ujenzi, kimeibua taharuki kwa baadhi ya wananchi, huku wakiwa na hisia tofauti.
Alijitoa kupambania usimamizi mzuri wa rasilimali za nchi na kadhalika. Lakini kwa upande mwingine tutamkumbuka vile vile Rais Magufuli kama kiongozi ambaye utawala wake uligubikwa na changamoto nyingi sana, hasa hizi za Anguko la demokrasia, haki za binadamu na kadhalika ni mmoja, pamoja na kwamba amefanya vizuri katika maeneo mengi sana, lakini kwa namna nyingine, kwa mtazamo wangu ni kama kiongozi ambaye alishindwa vile vile kuhimili baadhi ya masuala kama hayo, kuweza kuinua ustawi wa demokrasia, utawala sheria na utawala bora kwenye taifa.
Kwa yale mazuri tutamkumbuka hasa katika upingaji wake wa rushwa. Kuanzia ameingia madarakani tumeona jinsi gani msimamo wake umekuwa thabiti katika kupinga rushwa. Lakini cha pili tutamkumbuka katika dhamira yake kujitahidi kuhakikisha kwamba rasilimali zetu wa Tanzania zinaweza kutunufaisha sisi, kitu ambacho kwa muda mrefu tumekuwa hatujaweza kukiona.
Miaka ya nyuma tulikuwa mtu akitoka hapa maeneo ya Kawe mpaka kufika airport anaweza akachukua takriban masaa 2 mpaka 2.5. Lakini baada ya kuingia huu Mheshimiwa Magufuli alitupunguzia hali hii, mpaka muda huu unaweza ukatoka maeneo haya ya Kawe ukafika kwa airport kwa ndani ya nusu saa. Hilo swala nitamkumbuka kwa muda mrefu sana na mimi siwezi kulisahau kwa kweli.
Ndani ya mwezi mmoja, baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali ya Tanzania wamefariki dunia, akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad aliyekiri kupata virusi vya korona na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, jambo ambalo sio la kawaida kwa nchi hiyo, likiwa linaibua maswali mengi yasiyo na majibu. Zuhra Yunus, Dar es Salaam.
Barani Afrika, viongozi mbalimbali wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha Rais Magufuli. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ametangaza siku 7 za maombolezo nchini humo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti.
Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu, na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania mpaka tuhakikishe ya kwamba rafiki yetu, mzee wetu tumepumzisha.
Rais wa Kenya huyo Uhuru Kenyatta. Viongozi wengine wa kimataifa pia wametoa salamu zao za rambirambi kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi yao ni Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo, ambaye aliandika ujumbe wake kwa lugha ya Kiswahili na kusema, kwa niaba yangu na niaba ya serikali na taifa la Somalia, ningependa kutoa rambirambi zetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza kiongozi Rais John Magufuli. Tunalitaka taifa zima na serikali kuwa na subira na utulivu katika kipindi hiki cha maombi na maombolezo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni pia ametuma ujumbe akielezea masikitiko yake kwa taarifa za kifo cha Rais Magufuli, ambaye amemtaja kuwa kiongozi aliyeamini na kufanyia kazi maendeleo ya Afrika Mashariki. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameelezea kusikitishwa kwake na kifo cha ndugu na rafiki Rais Magufuli. Kagame amesema mchango wake kwa Tanzania na eneo zima hautasahaulika. Mbali na Afrika, waziri mkuu wa hapa Uingereza Boris Johnson ni baadhi ya viongozi ambao pia wametuma salamu za rambirambi kwa ndugu na raia wa Tanzania. Naam, Tanzania imegubikwa na simanzi, lakini kuna taratibu zinazohitajika kufuatwa hivi sasa. Nini hasa kitatokea baada ya hapa? Tuungane sasa na mchambuzi Ezekiel Kamwaga akiwa Dar es Salaam. Ezekiel, karibu sana. Tutarajie nini Bwana Kamwaga, Mama Samia Suluhu akishaapishwa anatakiwa aunde serikali yake upya au anaweza tu kuendelea na hii ambayo ipo?
Kwanza la kwanza, kwa hiyo cha kwanza tunatarajia wakati wowote kesho makamu huyu wa rais wa sasa ataapishwa kuwa rais wa Tanzania, na baada ya hapo nadhani kazi itakayofuata itakuwa ni kuhakikisha kwamba anachagua mtu ambaye atakuwa makamu wake wa rais, na kazi hiyo leo tayari CCM imetangaza Jumamosi kutakuwa kuna kikao cha kamati kuu ya chama. Nadhani kamati kuu itampa Sasa mtu atakuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo ndani ya siku 7 kutoka sasa tutakuwa tuna makamu mwingine wa rais na Mama Samia akiwa rais. Sasa baada ya hapo, kwa sababu ameapa, amekula kiapo, atakuwa na kazi ya kuchagua mawaziri wake ambao atafanya nao kazi kwenye hilo baraza jipya ambalo litakuwepo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inakuja katika kipindi cha siku chache zijazo. Lazima achague mawaziri ambao wanataka kufanya nao kazi yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba anaweza akavunja baraza la mawaziri na kuweka watu wanaowataka yeye, sio?
Yes, ndio, kwa sababu akishaapa kesho hiyo atakuwa na mamlaka yote ya rais wa Tanzania. Kwa hiyo anaweza akavunja baraza akachagua watu wengine wanaowataka.
Kama taratibu za kuchaguliwa nafasi ya makamu wa rais, mathalan atatakiwa kutoka bara, sio? Kwa sababu Mama Samia anatoka Zanzibar.
Ndio atatakiwa kupata makamu kutoka upande mwingine, kwa sababu Tanzania ni muungano wa nchi mbili. Mama Samia anatokea Zanzibar, kwa hiyo lazima makamu wake apate mtu kutoka Tanzania bara.
Naam. Na kwa hiyo katika kipindi hiki labda pengine wakati wa kumzika Rais John Magufuli, Mama Samia atakuwa tayari ameshaapishwa kwa rais, sio? Ndio utaratibu unavyotakiwa.
Yes, taratibu unatakiwa namna hiyo kwamba lazima awe ameshakuwa rais, kwa sababu haitakiwi kuwa na ombwe. Wanasema madaraka hayataki kuwa na ombwe. Kwa hiyo ni lazima kufikia kesho Mama Samia awe ameshaapa kuwa rais, ili kwamba baada ya hapo shughuli zingine zote ziende kama kawaida.
Na labda kwa kutizama mbele, Mama Samia ataruhusiwa kugombea muhula mwingine mwaka 2025 kama akitaka.
Yes, katiba ya Tanzania inasema kama huyu makamu ameongoza kwa zaidi ya miaka 3, maana yake ni kwamba ataruhusiwa kugombea tena urais kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kama Mama Samia ataongoza mpaka mwaka 2025, akiona anataka kugombea tena anaruhusiwa kugombea kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kwa vyote vile kama atagombea na atashinda uchaguzi, basi anaweza kuwa rais wa Tanzania mpaka mwaka 2030.
Naam. Ezekiel Kamwaga, shukrani sana kwa kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka
Asante sana.
Dar es Salaam. Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, na utapata taarifa zote kuhusiana na msiba huo mkubwa ambao umeikumba nchi ya Tanzania na kuona salamu za rambirambi ambazo zimetolewa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Naam, na mpaka hapo hatuna cha ziada. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Usikose kuungana na nasi. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, Zuhura Yunus ambaye yuko Dar es Salaam, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.